Jua Kali wakiongozwa na mamangu Lamata, viongozi wa Manara TV, wanahabari, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jamani, mwenye mji anakusalimieni asalamu alaykum. Haya, rudia tena. Watu jitikeni kwa nguvu, acheni choyo. Huyu ndo afanye mpate mshahara. Wape mwanangu Twiga mfalme.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia naomba radhi, naomba nitangulize kuomba radhi kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri sana wa hadhira, sina uzoefu, na ikitokea nimekosea kwenye uongeaji wangu wa chochote, naomba mniwie radhi.
Amina.
Wanahabari, tumewaita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe ni la kutangaza kufungua kodi yetu ya tarehe 18 Januari 2024 ambayo itakuwa ni Alhamisi ijayo. Watu wengi kila mmoja anasema lake juu ya siku hii, lakini leo tumeamua kuifungua rasmi kwa mialiko kwa ajili ya eventi hiyo kubwa. Tarehe hiyo 18 itakuwa ni siku ya birthday ya Haji Manara, lakini kubwa kuliko jambo lingine ni kwamba siku hiyo Haji Manara ambaye ni mpenzi wangu ataenda kunivisha rasmi pete ya uchumba.
Wewe waandishi wa habari, makofi. Wewe kila saa unatuangaisha maiki. Tena jambo la heri hilo tena, mimi naongea. Msemaji tena makofi. Nakwambia mtaondoka kwa miguu hapa. Twiga mwanangu wewe mfalme. Rudia tena, rudia tena, naliomba jamani, sawa. Rudia tena mbele ya kadamnasi yake.
Lakini si kunivisha pete tu, hii siku tutaiita Royal Engagement Party Day kwa sababu itakuwa kubwa ya kihistoria. Sidhani kama ishawahi kutokea engagement kama hiyo Tanzania. Kwa hiyo
Makofi hajawahi kutokea, ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea nyie mnaoitwa kila sehemu. Tanuna tu lakini wewe mtacheka.
na event hii itafanyika The Dome Masaki kuanzia saa 12 jioni, lakini pia itarushwa live kupitia DSTV channel ya Maisha Magic Poa namba 144.
Oyo, afekipa afebeki. Tafuteni boksi la Panado. Semaji kama semaji. Na siku viongozi mbalimbali watakuwepo, watumishi wa umma, watu wa taasisi mbalimbali. Na mama atakuwepo Samia. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo, Kizimkazi yupo. Siku ya kumishwa pete. Ringa mwanangu Twiga mfalme, ringa. Mzee kwa briefcase la dola. Ongea chochote unachojisikia.
Na kuchelewa kwetu kutangaza shughuli hii kurushwa live na DSTV kulitokana na mgongano wa kimaslahi ambao ulimhusisha mpenzi wangu Haji Manara, lakini baada ya kuzungumza na viongozi wa kampuni anaoifanyia biashara na kupata go ahead, tumekuja kwenu kutangaza shughuli hii rasmi ya kuelekea tarehe 18 itarushwa live kupitia DSTV.
Aja.
Na litakuwa jambo kubwa sana, kutakuwa na matukio mengi kama tulivyosema, kutakuwa na birthday, lakini pia nimepokea taarifa kuwa Manara TV itakuwa na anniversary ya mwaka mmoja,
Manara TV mwaka mmoja, makofi. Na tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa.
lakini pia kutakuwa na performance za wasanii wakubwa. Na tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia tunatarajia kuangaliwa na Watanzania wengi hasa wa Afrika Mashariki na wengi zaidi. Niwakaribishe sana siku hiyo, naomba ushirikiano wenu. Lakini nimalize kwa kuwaambia Haji Manara ameshafuata taratibu zote za kidini kuelekea kuja kunioa, ikiwa ni pamoja na kujitambulisha nyumbani kwetu.
Makofi, jambo la heri, Bugatti, baba mfalme wa viumbe. Mungu alishakuandikiaga. Ah, Zaili sembe dodo mchangani. Leo msilale na baba, mwende hata beach. Tafuteni boksi la Panado, mzee birthday na sio tunabisha. Aya, pete mama kana kuona. Wewe utaenda kusina kugombana na mganga. Bwana yeye mganga wewe usimuonee kule. Yeye mwenyewe anaomba Mungu. Baba Bugatti we mfalme Twiga. Zailisa.
Lakini baada ya tukio hilo, inshallah yeye mwenyewe Haji Manara atatangaza siku rasmi ya harusi yetu.
Aya.
Kwa hiyo naombeni dua zenu, inshallah Mwenyezi Mungu aibariki shughuli hii, lakini pia abariki mahusiano yetu yanayoelekea katika ndoa.
Amina. Hakuna wala hajawahi kutokea.
Bariki, tuishabarikiwa. Makofi. Makofi nyinyi. Ishabarikiwa.
Haya. Asanteni sana kwa hayo, naomba nimkaribishe mpenzi wangu Haji Manara na yeye ana yake ya kuongea.
Aya.
Karibu.
Mzee uamini wa kwako huyo. Ushaambiwa kila kitu, unasubiriwa wewe. Ongea kakangu Mfalme Bugatti. Semaji kama semaji, msikizeni mwenye Simba mwenyewe wa Yuda.
Asalamu alaykum jamani.
Alaikum salam.
Ndugu zangu wanahabari, hakuna kitu kikubwa kama kukaa mbele yenu na kuwapa taarifa. Ndio vitu ambavyo sisi wengine tumevizoea, tumeishi navyo katika maisha yetu yote, lakini sikumbuka katika uhai wangu kwamba nishawahi kuzungumza katika jambo linalohusiana na masuala ya mahusiano, kufanya na press, na kwa hiyo kwangu ni jambo la kipekee. Lakini niwashukuru sana DSTV. Kama alivyosema Zai, haikuwa rahisi kwa kazi nyingine ninazofanya na makampuni mengine, lakini nashukuru uongozi wa makampuni ambao nafanya kazi za kibiashara na matangazo, baada ya tafakuri yao na kuangalia ishu ya kimkataba, waliponipa ruksa kuja kumsupport Zai ambaye ni mpenzi wangu katika jambo lake na DSTV. Kwa hiyo nawashukuru sana DSTV kwa kutoa fursa hii kwa Zai, na mimi nitamuunga mkono kwa sababu nina baraka zote biashara. Lakini washukuru sana dada yangu Lamata. Si kitu chepesi kama vile ambavyo unaweza ukadhani, lakini nilipokuwa naye akitushauri, akija nyumbani tukizungumza hiki, tukifanya hiki, tukipanga hiki, lakini Baraka kakaangu, wengi hawajui ni kakaangu. Mimi nadhani tumesoma primary, yeye amesoma Forodhani, mimi Bunge, lakini yeye alinizidi madarasa, ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo tunajuana toka tukiwa tuko level ya primary Dar es Salaam, Forodhani na Bunge ziko jirani.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni kakaangu kabisa, familia. Lakini hakulichukua hili kwa sababu ni Haji ni mwanafamilia peke yake, lakini nadhani aliona kama DSTV waliona hiyo fursa, na sisi tunashukuru bwana. Mimi kitu nitakachoweza kufanya kuelekea hiyo siku ya tarehe 18 ni kuendelea kuitangaza ili ifikie mahali ambapo kila Mtanzania, kila mwanajumuiya ya Afrika Mashariki siku hiyo angalie kupitia Maisha Magic Poa namba 144. Nadhani inaweza likawa tukio kubwa zaidi la kiburudani Januari hii kwa maana ya mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa, na good luck wote nadhani mnafahamu mimi huwa sina jambo dogo tu. Yaani sinaga historia, si jambo dogo, ni hamna jambo dogo. Chochote kwangu lazima kifanywe katika ukubwa unaolingana na sisi wenyewe tulivyo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa. Wanahabari mtaalikwa wote, mtapewa nafasi, tutakuwa na red carpet ya kimataifa. Yaani sio red carpet kama ile mliozoea, red carpet ya kimataifa. Yaani toka unaingia mpaka unaondoka, kuanzia wewe utakayekuwepo The Dome, lakini na yule atakayekuwa amewasha Maisha Magic Poa atapata burudani. Tumewalika pia viongozi wakubwa na tutaendelea kuupdate nani atatupuiza, nani atakuwa MC, kiongozi gani kaalikwa, yani tutaendelea mpaka kuelekea kufika tarehe 18. Kwa hiyo kila kitu tutakuwa mnakipata kupitia Manara TV, kupitia DSTV, kupitia peji zetu na kupitia peji ya Semaji.
Na leo bahati nzuri, leo semaji nasikia kishakula dodo. Kwa hiyo hiyo sio kazi yangu, hiyo kazi ya, lakini leo semaji leo ataondoka hapa shujaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mi yangu ndo hayo, siwachoshe sana. Karibuni sana siku hiyo, naomba support yenu, mjue kwamba niko serious, na kama alivyosema Zai, taratibu zote za kidini za kisheria nimeshazikamilisha ili niweze kuja kufunga ndoa na Zailisa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi.